Mwaka huu nilipatikana na saratani na vitu vikabadilika.
Saratani ya nini?
Ya tumbo. Yes.
Tambulishe.
Jina langu ni Kitiki Sam. I'm a barber by passion. Yes.
Kinyozi.
Ndio.
Why?
Nimependa kunyoa tangu utotoni mwangu tuseme. Ndio. Shule nilifanya vitu vingine lakini nilipenda kunyoa. Yes.
So saizi nani anakunyoa?
Saa zingine najinyoa mwenyewe, saa zingine nanyolewa.
Unaweza kujinyoa vizuri tu?
Yes. Eh, yeah.
Ehe. Umefanya kwa muda gani?
Sasa nimefanya kwa muda miaka 7.
Okay. How are you?
Siko sawa lakini nashukuru Mungu.
What do you mean siko sawa?
Mwaka huu nilipatikana na saratani na vitu vikabadilika.
Saratani ya nini?
Ya tumbo. Yes. So kuanzia mwezi wa kwanza hadi saa hii nimekuwa nikibattle cancer na nashukuru hapo tumefikia, nashukuru Mungu kwa sababu
Ulijuaje? Dalili zilikuwa gani?
nilikuwa natapika damu, nilikuwa saa zingine naenda choo kwa kutumia mdomo yani kutapika.
Hmm?
Nilikuwa pia na maumivu ya tumbo, nilikuwa na fura tumbo na alafu pia ngozi yangu ikabadilika, nikakuwa mweupe, nikakuwa mweupe sana sana.
Vipi?
Watu wakaanza kusema nimechubua ngozi na haikuwa hivyo.
Tumbo linasokota vipi?
Ile uchungu, yani utasikia uchungu umekuja kwa mara moja, alafu utakaakaa, alafu utapotea. Ilianza hivyo, alafu nikaanza kupoteza kilo kwa sababu nilikuwa nainua vyuma, nilikuwa nimejenga vizuri sana.
Gym.
Yes.
Eh, picture.
Sasa nilikuwa na kilo kama 161. Sahii niko na kilo 48. Kwa hivyo nilipoteza kilo sana. Kama Disemba hivi ndio sasa nilianza kupoteza kilo, nikapoteza kilo, nikapoteza kilo, watu wakaanza kuniuliza nini mbaya. Ndio nikaamua kwenda hospitali. Mara ya kwanza nilikuwa kuanzia mwezi wa 10, mwezi wa 11 nilikuwa tu natumia yani painkillers zile, nikiwa pale kazini nikifanya kazi yangu. Ilivyozidi ikabidi niende hospitali nikaangalia nini shida nini. Mara ya kwanza tulikuwa tunadhani ni ulcers, lakini hatukupata ulcers. Yeah. Sasa mwezi wa pili ndo ikagundulika kwamba nina saratani. Yeah. Na kuanzia hapo tukaanza matibabu. Right now niko stage 3 unfortunately, kwa sababu kuna mahali ilifika nika miss.